Baby. Shida ni nini?
Hamna kitu.
Punguza uoga. Nipo kwa ajili yako. Hakuna kitu chochote kile cha kutusumbua hapa. Alafu hii location nimetafuta kwa ajili yako, shida ni nini? Hebu twende basi. Punguza uoga basi.
Shebi. Umeona kule?
Nini?
Kuna watu wana mapenzi ya kishamba kweli. Hebu angalia malaya kambeba malaya mwenzio.
Kweli hao malaya. Maana wote tabia zinaendana.
Kazi kweli.
Poa, vipi kwa shikaji?
Poa. Hivi Gift, hivi mtandao ni kwangu tu au hadi wewe?
Hata mimi kwangu bado ukamati.
Oa vipi?
Vipi, kuna shida?
Sasa mbona kama unakuja kama hivyo? Yaani nimestuka vibaya.
Usiwaze, usiwaze ndugu yangu.
Oa, hata mbona simuoni hapa? Hajafika nini?
Angefika mngemuona, naona bado hajafika.
Unajua udogo anazingua sana Biata. Alafu yeye ndo kameramani. Alafu hii kazi yake inahitaji sana connection ya watu. Alafu watu wenyewe ndo sisi. Angalia mpaka sasa hivi hajafika. Hebu angalia wenzake, wanaofanya kazi akina Pakaya, akina Chilo, akina Laza Melody, akina Damba, yani wapo serious na kazi. Kwa sababu tunaenda location dakika 0 wamekuja hao, lakini yeye mpaka sasa hivi hajafika. Sasa ndio mambo gani haya? Alafu na sisi lengo letu tumpambanie atoboe na yeye awe star. Dogo anazungua kweli Udiata huyu.
Sasa jamani, mnalalamika nini? Mimi mbona nimefika kabla yenu?
Afu wewe naye acha uongo. Mimi na Gift hapa si ndo watu wa kwanza kufika. Na tumefika tangia muda.
Sasa kama wewe na Gift ndio wa kwanza kufika hapa, wakati naweka ule mfuko wangu pale mliniona?
Mkoba?
Kwa sababu nimefika hamna mtu, mfuko wangu nikaweka pale. Huo hapa.
Ati kweli wapo mkoba.
Kwa sababu nilipofika hapa hamna mtu. Nikaweka vitu pale nikapanda juu. Nimezunguka sana huko.
Kole na kutalia usio.
Sana.
Oh, mama mtu, hebu tuende ukabadilishe nguo maana muda unaenda huko.
Sasa mwanangu wewe unakujaje hivyo? Ah. Sikia. Huku mwanangu porini. Sawa. Wewe unavyokuta mtu amekaa peke yake ungekuwa unakuja kwa tahadhari. Ungeanza kuniita wakati uko pale, haya yasingetokea.
Mimi nilikuwa nakugusa nikuulize kama vipi ushaseti.
Yaani unajua hapa kama kuna mazingira ambayo hayako sawa. Sasa wewe unajitokeza tu pup.
Basi mimi sijakugusa kwa ubaya ndugu yangu. Mimi nilikuwa nakuuliza kama umeseti tuendelee.
Sema fresh mwanangu, mimi kamera nimesha set.
Okay.
Yeah.
Wewe tuendelee.
Eh, fresh. Fresh babu.
Poa, tuendelee au?
Ah. Upo na nani hapa? Naongea na wewe. Hapa upo na nani? Okay, sawa. Unafanya nini hapa?
Mjomba nisaidie.
Unataka usaidiwe?
Ndiyo, naomba.
Kwa hiyo Nila, wewe umekubali kabisa mimi na wewe tuachane. Alafu tena nilijua kwa unaachana na mimi unaenda kutembea na mtu at least mimi amenizidi kwa kila kitu. Unaenda kutembea na rafiki yake Kai yule? Yaani mtu ambaye mimi na imani hawezi kukupa kitu chochote kile. Alafu Nila, mimi sio kwamba nilikuwa sikupendi. Nakupenda sana. Tena mpaka leo nazidi kukupenda tu. Ila nilifanya vile kwa sababu nilikuwa na hasira na pia nilitaka tu kwamba wewe mwenyewe hata wewe pia utabadilika na mimi pia unaweza hivyo yaani tuseme kwamba tutakaa mbali hivi dakika kadhaa, mwisho wa siku tutarudiana tena. Ila unaona mwenzangu huna mpango kabisa. Alafu mimi najua vizuri madhaifu yako. Pia tulishaanza kuzoeana. Kwa sababu mimi najua kuna vitu vyako unavimisi, unakagua sometimes unavimisi. Yule sidhani kama anaweza kukupa vile vitu ambavyo unavihitaji. Au nataka na mimi sijui nisemaje. Kwa sababu najua nikikugusa tu kidogo hapo nataka.
Ah, nini bwana?
Sasa leo nataka tuachane mimi na wewe. Kwa sababu tu kwa ugomvi kidogo tu. Na nimeanza kuona na Kai. Kwa hiyo Kai ndo amekuwa kama bodyguard au ni vipi? Basi naomba tuendelee pale ambapo tuliishia.
Nisikilize Shebi. Mimi sio kama niliachana na wewe kwamba nilikuwa sikupendi. Hapana. Nilikuwa nakupenda tena sana tu, mwenyewe ulikuwa unajua. Ila tatizo lako hujatulia Shebi. Sasa kuliko kuumiza kichwa changu, nimeona tu bora niachane na wewe. Na moyo sasa hivi unaenda kutulia kabisa. Kwa unavyoniambia sijui unatembea na wewe. Nimekubali, sasa nitafanyaje?
Nila, mimi sidhani kama hiyo ni sababu kubwa sana. Na kuhusu kutulia, mimi sasa hivi nimeamua kabisa nimetulia. Kama utahitaji tuendelee pale tulipoishia, nakuomba basi uje kwangu. Sio nakaa vile tu unajicholesha na watu ambao hata hawaeleweki.
Shebi muongo.
Mimi nakujua vizuri tu. Hakuna cha kutulia, hakuna cha kuacha. Hapa nalagalaga ili hadi tu nikubalie turudi kama mwanzo.
Nila. Vipi hapo?
Hamna kitu.
Hamna kitu vipi kati tunaona mkaa hapa afu mmejitenga hivyo? Afu naomba hamna kitu.
Kai. Sasa unaongea kama nani?
Siongee na wewe bro. Nila. Mambo tuondoke.
Kumbe huyu chawa hadi kwenye mapenzi. Kai, vitu vingine kama hivyo nakula mwenyewe. Eh? Ase ndugu yangu nakuonea huruma sana, utapata shida.
Piga picha kali. Nyoosha kama lula.
Pia tuirudie. Sasa hapo.
Kaka. Yaani shemeji yako unamshika hapa hapa. Mimi nakuona hata uoni aibu.
Lakini bro mimi nikitaka nibadilishe tu pozi.
Ni mwana ndugu yangu na samani nyingi kweli. Kumbe muoge. Okay fresh, endelea kazi yako. Unajua mimi na lugha ya kizungu ila mimi mwenyewe tu mweusi. Piga kazi. Kaka, piga picha.
Alo, ulinitisha ujue.
Hamna, usiogope. Endelea na kazi yako kaka. Dogo boga sana. Hamna.
Okay, poa, wewe fanya hivyo.
Msikilize, kaa vizuri tu mtu. Sasa sikiliza, unamwambia kaa hivi, hebu hivi, umeelewa? Hapo sawa? Yapiga. Hebu kaa hivi kwanza. Yes, hapo. Yes, hapo, ngoja. Aya. Chukua mguu hapo naweka hapa. Yes.
Ya, unitisha bro.